Unapokutanisha kati ya Simba na Azam ni sana kumkutanisha, yani sana kumkutanisha yani mjomba na mtoto wa shangazi.
Nani?
E bwana, unapomzungumzia Christian Lionel Ateba, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye amebeba majina mastaa nani duniani. Mastaa wetu ni Cristiano Ronaldo, mtu wa pili ni Lionel Messi. Kwenye jina la Ateba kuna majina yote hayo. Christian ni Cristiano Ronaldo, Lionel ni Lionel Messi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amebeba majina yote.
La hasha, hakuna mtu anayeipenda Azam hata huyu. Watu waliokuwa Azam pale ni Simba na Yanga, ambao kwamba
Mimi nawahakikishia msimu huu ndani ya watu wa Sport
Sport Venue.
Venue nda watembezea 10,000 kama Lionel Ateba hatofikisha magoli 30.
Subiri kwanza.
alafu sasa kwamba kitu kimoja, mechi ya dabi ya si ya hapa Mzizima inakuwaga ni ya Yanga na Azam, sio ya Simba na Azam.
Kwa hiyo Simba na Azam sio dabi au?
Siku zote angalia mechi ya
Pia si tunaweka hii, tunatunza mpaka mwisho wa msimu.
Mimi naahidi hadi mimi sio shetani wa Yanga ambaye ahadi zake yeye anavutaga bangi za ukanga na anakuja kutoa ahadi.
Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuchukua 10,000 hiyo.
kwa mpira wa Tanzania, Azam na Simba na Yanga na Azam, yani mechi ya dabi ni moja tu, ni Yanga na Simba basi. Lakini au nyingine ya pili nakuja kwa Yanga na Azam, lakini Azam na Simba hiyo usije ukaibetia hata siku moja ukasema Azam atatoa matokeo yoyote.
Hakuna kitu hapo.
Yani hamna kitu
E bana, mzee wangu Simba ulivyowaona kwako wewe,
Ushindi pamoja na madhaifu ya refari.
Mzee wa Mashuka, wewe tuambie kwanza, umemwona Lionel Christian Ateba mwamba anatisha yule?
bado kwangu mimi bado.
Bado nini tena?
Ujue unapokutanisha kati ya Simba na Azam ni sana kumkutanisha, yani sana kumkutanisha yani mjomba na mtoto wa shangazi.
Nani na nani?
Yani Simba na Azam ni sana mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi. Si unanielewa?
Kivipi yani?
Ndio nataka nikufafanulie. Kwa sababu katika miaka yote toka Azam, kwa sababu kuna watu wanakwambia tena wanaipenda Azam. La hasha, hakuna mtu anayeipenda Azam hata huyu. Watu waliokuwa Azam pale ni Simba na Yanga, ambao kwamba udhibitisho kwamba Dube ashawaambia. Alafu sasa kwamba kitu kimoja, mechi ya dabi ya si ya hapa Mzizima inakuwaga ni ya Yanga na Azam, sio ya Simba na Azam.
Kwa hiyo Simba na Azam sio dabi au?
Siku zote angalia mechi ya Yanga na Azam inakuwaga ni yani mechi moja tough sana, lakini inakuwaga mechi ya Simba na Azam inakuwaga ni mechi laini sana, ambao kabisa kwamba wanasema kabisa sisi tunaenda kuchukua pointi 3, lakini napoenda kwamba Yanga na Azam, yani kwamba jasho lazima limwagike. Jasho lazima limwagike.
Limwagike.
Kwa sababu gani? Kuna kipindi Mzalamu alishe kuongea hivi wa Zanzibar kule kwamba tumetumwa na Balesa kwamba sisi tuje kuchukua pointi 3 kwa Azam. Balesa kama mwanachama wa Simba utamfungaje? Walichokikosea Azam, wale wachezaji walisajiliwa kwa ajili ya kuuza ice cream. Sema walivyoona wanapiga danadana wakasema hawa wanaweza kucheza mpira, lakini kwenye mpira bado.
Kwa wale walikuja kwa ajili ya kuuza skimu.
Kwa ajili ya kuuza ice cream. Ila baada ya kuona wanapiga dana zile ice cream, wakati wakiuza ikitaka kudondoka na ipige na urudi juu hivi.
Wakasema wachezaji hao.
Wakasema mbona kama wanaweza mpira hawa, wakaamua kuwaingiza uwanjani. Kwa mpira wa Tanzania, Azam na Simba na Yanga na Azam, yani mechi ya dabi ni moja tu, ni Yanga na Simba basi. Lakini au nyingine ya pili nakuja kwa Yanga na Azam, lakini Azam na Simba hiyo usije ukaibetia hata siku moja ukasema Azam atatoa matokeo yoyote.
Hakuna kitu hapo.
Yani hamna kitu.
E bana, mzee wangu Simba ulivyowaona kwako wewe,
E bwana, unapomzungumzia Christian Lionel Ateba, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye amebeba majina mastaa nani duniani. Mastaa wetu ni Cristiano Ronaldo, mtu wa pili ni Lionel Messi. Kwenye jina la Ateba kuna majina yote hayo. Christian ni Cristiano Ronaldo, Lionel ni Lionel Messi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amebeba majina yote. Sawa sawa, unamkuta dada ana majina anaitwa Asha Rose, amebeba majina mawili kwa wakati mmoja.
Mawili hayo.
Yule ndio striker ambaye tulikuwa tunamtaka, anaweza kufanya genius movement, anakaa na mpira, anaweza kupiga, ana kila kitu ambacho anatakiwa kama striker. Ndio striker ambaye tulikuwa tunamtaka. Mimi nawahakikishia msimu huu ndani ya watu wa Sport
Sport Venue.
Venue nda watembezea 10,000 kama Lionel Ateba hatofikisha magoli 30.
Subiri kwanza. Unajua si tunaweka hii, tunatunza mpaka mwisho wa msimu.
Mimi naahidi hadi mimi sio shetani wa Yanga ambaye ahadi zake yeye anavutaga bangi za ukanga na anakuja kutoa ahadi.
Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuchukua 10,000 hiyo.
Mimi naweka ahadi ambayo inatekelezeka. Ni ahadi nyepesi.
Tutajihesabia tuko wangapi ambao tunahusika na sport 10,000 10,000 kama Christian Ateba hatofikisha goli 30 msimu Msimu huu hapa.
Huu hapa.
Bwana,
Hebu naomba ni nani niongezee kidogo hapo.
Kidogo tu, kidogo, muda umekwenda sana.
Yani wafanyakazi pamoja na sisi au ni kwa
wote ambao tunahusika na sport.
Wewe shaambiwa wote tunahusika na sports.
Hiyo hela tumeshaila.
Na sport.
Hadi wewe upo, shida nini?
Magoli 30.
Hadi mimi nipo.
Hadi wewe upo.
Wote.
Tumeshaila. Hiyo hela tumeshaila.
Magoli 30. Inaomba kipande kikatwe kiwekwe.
Na
Kitunze.
Na nitunzie kipande kimoja.
mimi kaka nimalizie kwa ahadi, japokuwa shetani ameacha ahadi, lakini mimi nataka nitoe ahadi. Lionel Ateba the way jinsi alivyo akifikisha goli 10 msimu huu, ahadi zangu ziendelee.
Unakumbuka na goli 3?
Na kuhakikishia
Asa hiyo ahadi gani sasa?
Unakumbuka na 3?
nasema ahadi zangu mimi, makofi mawili ya Mpanzu yanaendelea, lakini viboko vyangu vitaendelea kwa sababu nimeshamwangalia ni steka wa kawaida mara 100
Sawa sawa.
Sawa.
Mkwala kuliko Mpanzu.
Mwezi wa 5 sio mbali, hizo viboko utapigwa.
Nasemaje? Ni bora Mkwala, ni bora Mkwala kuliko Ateba.
Sio mwezi wa 5, mwezi tarehe 19.
Ateba hamna kitu, ni nguvu ya soda tu.
Tarehe 19 tu.
Tarehe 19 ndio itajulikana ubora wao.
Machupa mnanitafunia
Unasikia?
Bana tumalizie, muda nao umekuwa unakwenda sana.
muda wangu. Mnanitafunia muda wangu. Sawa.
Bwana, nimesikia ahadi ya William na mimi naomba. Yes, ametaja kwa Ateba. Sasa na mimi naongezea kama Musa mikono 100 Spider ping ping, hapo mwishoni malizia mwenyewe.
Kamara.
Asipokuwa na clean sheet 18 msimu huu na wote tujikitunze kipande hiki, wote note 10,000 10,000 tatembea.
Jamani,
Sawa.
Kama Musa Kamara.
Tumalizie. Natoa sekunde 30 kwako wewe. Simba, namna ambavyo umeiona ubora wake na umefurahishwa kiasi gani pengine kwa matokeo ya siku ya jana?
Na maana unakuta Azam kanyonyolewa. Umenielewa? Sio wenyewe watu wa Kariakoo tunaita tumemfokoa Azam jana goli 2. Kauli itunze, tumemfokoa. Nyinyi wenyewe nafikiri mnaelewa. Watu wa Kariakoo ukimwambia tumemfokoa wanakuelewa. Kwa Azam jana tumemfokoa goli 2 na kila atakayejipendekeza tunahakikisha msimu huu tunapata ushindi kwa sababu tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora na kila atakayejipendekeza mimi ninaamini msimu huu hatutamwacha salama.
Ally Kamwe anasema hivi, yani zikikutana Simba na Azam sio mechi kubwa, ni mechi ndogo tu.
Hiyo ni story yake yeye. Kwani Azam wanapotufunga Simba mbona hawasemi kama ni story ndogo?
Mwaka gani?
Kwa hiyo ina maana wao wanaiangalia zaidi sisi tukishinda ndio Azam timu ndogo. Lakini Azam wanapotufunga sisi wao hawaiangalii ile, wanatudharau sisi. Sisi tunachowaambia sio Azam tu. Hata wao jambo lao linakuja tarehe ngapi? Rais wao tumeshaanza kumuona anaota sasa hizi. Yeye mwenyewe kasema akilala anamuota nani? Mavambo. Fernandez wa kwanza.
Debora Fernandez huyo.
Wa kwanza kuja katika ardhi ya Tanzania ambaye amezaliwa Angola.
Na atamota sana, atamota sana.
Na anamuota kila siku. Na mimi ninamwambia hivi, sio huyo tu.
Kwa hiyo engineer anamuota Debra.
Anamuota kilala. Dibra siku hizi kaji ni mahaba. Kwa hiyo kilala nyumbani kwako kama mshabiki wa Yanga lazima umuote. Mimi nakwambia, ndio kama rais wako anasema anamuota wewe nani ukataa umuote? Unaelewa? Kwa hiyo siku hizi kaji ni mahaba, anakuja wewe unamuota. Na ninawaambia sio yule, kuna Elia Mpanzu anakuja, kuna Faisali anakuja na wataendelea kumuota. Na namuomba Faisali.
Faisali aje Simba.
Subiri dakika moja. Faisali, muda wa kucheza Azam FC umekwisha kwa sababu ni timu ndogo, ni wakati sasa kuja kucheza timu kubwa. Umenielewa? Na kumshauri mzee Bakhresa, kabla sijaacha, mzee Bakhresa, timu ya Azam ibadilishwe jina kwa sababu yeye anadhamini mashindano kwa ngazi ya nini ya haki ya matangazo.
Jamani.
Anatumia neno Azam. Kwa tukiona Azam inakuwa mbovu kama vile hapo anaendelea kuita jina Azam, anatutia aibu. Tunamuomba timu ya Azam iitwe Mbagala Market au iitwe Mbagala United, iitwe Mbagala FC, jina lolote lakini asitumie jina la Azam.
Iwekwe Mbande FC tu.
Iitwe Mbande FC.
Kwa sababu iko Mbande, iwekwe
Hatutaki neno Azam.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Mbande FC.
Mimi niwashukuru sana, muda umekwenda kweli kweli.
Asante sana.
Ni saa 1 na dakika 50 na kwenda kutoka, na pesa bado ipo pale.